Kumekuwa na muungano tofauti tofauti wa watu tofauti tofauti, makundi tofauti tofauti katika jamii zetu. Yaani unakuta kikundi fulani wameungana, labda ni vijana fulani kwa ajili ya kusaidiana kwenye uchumi. Wamama pia, wa vijana pia wa kike na wa kiume mbalimbali wameungana kwa ajili ya kuhakikisha basi mambo yao madogo madogo wanaweza kuyatatua wenyewe, hasa kwa kusaidiana kupigana tafu swala zima la hela. Wengine wameweka paka swala la vikoba, wamama wengi wameshirikiana katika swala hilo. Lakini sasa ukija upande wa wasanii, ushirikiano unakuwepo, lakini sio ule ambao unakuwa ni imara sana. Sasa Dulla Makabila akishirikiana na Marioo, wao wameweza kulisema hili swala kwamba kuhusiana na maswala ya wale wachekeshaji, yani wale wote ambao huwa wanafanya vichekesho wanakuwa na umoja sana kwenye matatizo yao. Yani swala lolote linalotokea la msiba, matatizo ambayo yamewakumba, basi wanakuwa na nguvu sana katika kulitatua swala la mmoja wao ili waweze kusonga mbele. Sasa hili wamelizungumza Dulla Makabila la pamoja na Marioo kwamba kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava hili swala ni mpaka watu wajivute sana. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa hiyo wameona kwamba hili swala limetokea juzi kati, kama unakumbuka juzi Clam alipata ajali, na ilikuwa ni ajali ambayo akiwa anaelekea mkoani, na ile ajali ni gari lake la Harrier ambapo walikuwa wanaelekea huko na likawa limeumia vibaya, lakini kwa uwezo wa Mungu alitoka salama. Sasa kutokana na kile kitendo watu wengi walimchangia pale nini, pole zikawa nyingi. Sasa nahisi hiki ndio kimewasababisha Dulla Makabila pamoja na Marioo waweze kuzungumza na kuwakumbusha pia wasanii wengine kuhusiana na hili swala kwamba wanatakiwa kuwa na umoja kwenye maswala ya matatizo na wasijivutevute. Sasa hili swala wewe upande wako unalionaje? Je, inafaa pia kuvutana vutana na kukumbushana kama hivi kwamba watu wanajisahau ama ni vipi? Upande wa comment unaweza kudrop comment. Kuna namna gani ambao wanaweza kuifanya ili kurudisha huu umoja ambao wanauzungumzia? Upande wa comment na kwako unaweza kudrop comment kuhusiana na hiki, lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Unaweza kututembelea pia kupitia mitandao ya kijamii mingine yote kama Emp Digital.